Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman mazidan wa ba'd. Al-fasl as-sadis fi an-nahy min sabbi as-sahabati wa a'immati al-huda. Fi an-nahy an sabbi as-sahabati wa a'immati al-huda, ni makatazo na makemeo kuwatukana na kuwapunguza fadhila zao masahaba na viongozi wa Kiislamu walioonyesha qudwa nzuri na uongofu. Min usuli ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama wasafahum Allahu dhalika fi qawlihi ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kwamba Waislamu wa Ahlusunna wal Jamaa ni katika asli ya itikadi zao kwamba wao nyoyo zao ziko na amani, nyoyo zao hazina chuki na ndimi zao ulimi haziwataji vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni mujibu wa aya ya Allah jalla waala alivyotufundisha na kutuelezea kwamba sisi walladhina ja'u min ba'dihim, sisi tuliokuja baada ya masahaba kutoka tabi'ina wa tabi'i tabi'ina na mpaka siku ya Kiyama. Aya hii inatufundisha tuseme rabbana ighfir lana wa liikhwani alladhina sabaquna bil iman, tusamehe madhambi yetu na uwasamehe wale waliotutangulia sisi kwa imani, nao ni masahaba na wale ambao wamekuja baada yetu, kabla yetu. Wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki na hasadi, ghilli, mafundo ambayo tunawafanyia waumini wenzetu, ni jambo ambalo halifai. Innaka raufur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa upole. Wa ta'atu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi la tasubbu ashabi, na kukatazwa kwa kutukana masahaba ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema hadithi yake, musi watukane masahaba zangu, wale ambao aliwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafunzi wake wa mwanzo walio yani sifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale matendo mazuri waliofanya katika Uislamu huu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa walladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhud dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifi. Sisi au kuanzia tabi'in ambao waliwaona masahaba ambao pia wana sifa, lakini masahaba wa sifa hii ambao yani hatuna sisi. Alamu mmoja wenu atatoa sadaka, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, mfano wa jabal Uhud dhahab, dhahabu la yani kiwango cha jabal Uhud. Jabal Uhud ni karibu kilomita 8. Sasa utoe dhahabu ya yani ukubwa wa kilomita 8 kwa mfano, ma balagha mudda ahadihim, ile waliotoa wale ya pishi moja au kibaba kimoja, sisi tukatoa dhahabu la Jabal Uhud, hatufikia fadhila zao ya wale waliotoa kidogo. Na ni kwa sababu Muislamu au mwanadamu, angalia, unapokuwa wewe na shida watamani shilingi 30 au 50, kisha uwe huna shida, una maelfu, ungekupa 1000 na una karibu malaki 2 3, huna chochote, lakini siku ile ya 30 uliopawa na waitaka ile, yule mtu utamsahau. Sasa Uislamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale Mtume aliyofundisha na masahaba walivyotoa kuhusu Uislamu, walikimbizwa, walifukuzwa, wakaacha mali yao. Wale maansari na wengineo wakatoa mali yao kwa ajili ya Uislamu, ambapo Uislamu ulikuwa unahitajia wakati ule kupigwa makamama na kupawa nguvu, na ndio wengi wakafukuzwa, ikawa kuna farqano baina ya wao wazazi na mtoto, mtoto na mzazi, na ni kwa sababu ya Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata tukatoa sisi mfano wa Jabal Uhud hatuwafikirii.
Wale ambao waliotoa kibaba, mfano toa nusu kilo au kilo kasoro ya chakula au kama ni pesa, wao wako juu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatabarrauna min tariqati ar-rafidha wal khawarij alladhina yasubuna as-sahabata radiyallahu anhum wa yubghidunahum wa yajhaduna fadailahum wa yukaffiruna aktharuhum. Madhhab al-sunna wal jamaa wanajitenga na kukaa mbali na hawa Rafidha na Mashia, makundi moja hawa ambao wale walitoka na Mashia wote ambao hawa wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawapendi, wanawatukia, bali wanakataa zile mema na fadhila ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amezishuhudia na kuzisema, bali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali wao yukafiruna aktharuhum, mashia na marafidha hawa wanawakufurisha masahaba wakisema hawa walitoka katika Uislamu, isipokuwa nafar maadud, watu watano sita, Ammar, Ali, nani ambao hauhesabiki kwa vidole. Huu Uislamu ulifikishwa na nani kama masahaba wote walirtadi kama wanavyosema? Bali sasa hivi naona clip moja asema sisi hatuna shida na Mashia. La, sisi tuna shida na Mashia. Mashia na Marafidha ndio wanaowapiga Waislamu ulimwenguni. Wao ni wabaya zaidi ya Mayahudi, zaidi ya wale Mashia waliopiga Waislamu kutoka Wayahudi hawajapiga Waislamu kama hao. Na nchi zote hizi ambazo zimepigwa wakishirikiana nchi za Magharibi, Shia uko ndani. Yemen Mahuthi wanapiga Waislamu, huku Syria ni Masuna ndio wanaopigwa wakishirikiana na Mashia Nusaria wa Batinia. Yani ukiangalia shida kubwa ambayo tuko nayo leo, kwa sababu Mayahudi ni waoga kwa nasi za Qur'ani na hawawezi kusimama peke yao, hawawezi kabisa. Ni wakati lazima wapate usaidizi kutoka kwa magharibi, lakini wao peke yao hawawezi. Sasa Mashia hawa na Rafidha hawa ndio wanaojinasibisha na Uislamu wakitupiga ndani, hata kama wanasema la ilaha illa Allah kadhban wazura, au wanaposema la ilaha illa Allah wa Muhammadur Rasulullah wa Ali waliullah katika shahada zao, na huku wanalazimisha kumkufurisha, kumlani Aisha, Aisha fi nar, Abu Bakar fi nar. Tutakuwa hatuna shida vipi na wao? Sisi tunasema Uislamu, Abu Bakar fi janna, Umar fi janna, kama alivyosema Mtume, Aisha fi janna. Wewe usema Aisha fi nar, Abu Bakar fi nar, haiwezekani. Ma yajuzu, haingii akilini, kwa sababu wanapinga mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapinga aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na itikadi potofu nyingi walionazo. Sasa kama Mashia sisi hatuna shida nao, tunao shida nao. Shida ziko tena kubwa sana. Afadhali wangalika wazi wazi wao kama Mayahudi, tukuli hao Mayahudi na Mayahudi wengine nao, lakini nao akhas ambao watakuja ndani ya misikiti, bali hata yani hata wakija kwenye misikiti yetu wanaswali takia ili wasijulikane zile siri zao na upotofu wao na chuki zao, yani kwa Waislamu wa Sunna wal Jamaa. Afadhali walikuwa hawaji kabisa, hawana vipi tutakuwa pamoja msikiti unjengwa na wajenga hapo karibu? Vipi itakuwa hivyo? Kama vile Bohora kwa mfano au Ahmadiyya, zote ni makundi ambao tafarra min haula Shia, zimetoka ni furu za hawa Mashia ambazo zote zinajinasibisha na Uislamu, Waislamu minhum bari. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.